Katika kipindi hiki tunazungumzia teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa miche ya migomba na faida ya teknolojia moja dhidi ya nyingine na athari za teknolojia hizi katika uzalishaji na faida kule shambani. Karibu AJE Farms. Teknolojia ya kwanza ni uzalishaji wa miche ya migomba kwa njia asili ambayo ni njia ya vikonya. Na teknolojia hii imekuwepo enzi na enzi kwa miaka mingi, ambapo mgomba huchimbuliwa, husafishwa mizizi yake na kutolewa mizizi yote na kuandaliwa kwa ajili ya upandaji shambani moja kwa moja. Uzalishaji wa miche hii kwa njia ya vikonya, sisi mashambani kwetu tunazingatia usalama wa mashamba mengine. Kwa hiyo baada ya kuvichimbua huwa tunatoa yale mabaki mbalimbali ya udongo na mizizi, na hivyo kuhakikisha kwamba mche unaposafisha kupelekwa shamba jingine unakuwa hauna hatari yoyote ya kusambaza ugonjwa kutoka kwenye shamba moja kwenda shamba jingine. Na baada hapa sisi hutibu hii vikonya kwa kutumia dawa maalumu na au mvuke, na baada hapo hiyo miche huweza kuandaliwa. Ni kama hivi unavyoona tunatoa mizizi na mabaki yoyote. Ni hatari kubwa sana kusafisha na mabaki kama hayo. Baada ya kusafishwa upakia kwenye gari vizuri na kusafisha kwenda kwa wateja. Kwa upande mwingine, teknolojia nzuri zaidi nyingine ni uzalishaji wa miche ya migomba kwa teknolojia ya macro propagation kama unavyoona kwenye hapo kwenye picha. Lakini pia kuna teknolojia nyingine ambayo tunashirikiana na makampuni mengine ambapo uzalisha miche kwa kutumia tissueculture. AJE Farms tumeingia ubia na makampuni mbalimbali nchini Tanzania kuhakikisha kwamba tunamfikishia mteja ama mkulima ile miche ambayo haina magonjwa, na hivyo kwa kutumia teknolojia ya tissueculture mkulima ana uhakika wa kuvuna, kwa sababu miche hii huzalishwa katika hali ya usafi na kuzingatia kwamba hakuna virusi ama bakteria wanaweza kuweza kusafirishwa kupeleka kwenye shamba jingine. Tofauti na miche ya vikonya, teknolojia za tissueculture na macro propagation inahakikisha kwamba mche unakuwa salama, unakuwa hauna uwezo kupata virusi ama kupata bakteria. Na magonjwa ikumbuke kwamba ni magonjwa ambayo yameathiri uzalishaji nchini Tanzania, kwa sababu wakulima miaka nenda rudi wamekuwa na tabia ya kununua miche sehemu ambayo sio salama. Miche hiyo ikishaandaliwa kutoka kwenye maabara, basi uwekwe kwenye vifungashio tofauti tofauti. Kuna aina nyingi za vifungashio. Vifungashio vyeusi hivi vinaitwa viriba ama vifungashio visivyooza, lakini pia kuna vifungashio ambavyo vinaoza ambavyo vinaitwa jiffy pots. Hii teknolojia ya jiffy pots ambayo huhakikisha kwamba mche huwekwa na upando vile vile bila kukata kile kiriba. Na miche ya inayokuwa imepakiwa kwenye vifungashio, ndani ya vifungashio vile lazima kuweka aidha udongo ama kitu ama virutubisho mbalimbali ambavyo ulisha ule mche wakati wote ambao uko kwenye mfuko, kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye vitalu mbalimbali ambapo watu wanaweza kutunza miche kwenye viriba. Ndivyo hivi inavyotumika kuweka vitu mbalimbali, aidha ni udongo, na udongo huu una taratibu zake, sio kama kila udongo unafaa kutumika. Na katika kipindi kilichopita tuliwahi kuelezea namna ya kuandaa udongo wa kupandikiza miche. Hii ya miche unayoiona hapa ni miche ambayo imezalishwa kwa teknolojia ya Jiffy Pots, kwa njia ya tissueculture, lakini imewekwa kwenye vifungashio vya Jiffy Pots, vifungashio vinavyooza. Hivyo ni vifungashio vinavyooza hivyo. Na tumeona kwa miaka mingi kumekuwa na tabia ya wakulima mbalimbali kubeba miche kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine bila kujali kama anapeleka ule mche na usalama wa ule mche kule shambani utakuwa nini. Na hivyo miaka nenda rudi, wakulima wamesambaza magonjwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Na ujio wa hizi teknolojia kama za tissueculture na macro propagation ni kwa ajili ya kusaidia ama kusaidia kupunguza ama kusitisha usambazaji wa magonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Teknolojia hizi zimekuwa ni msaada mkubwa kwa wakulima wetu wengi sasa hivi ambao hakika wakishapanda wana uhakika wa kuvuna. Tofauti na hapo awali, ukinunua miche holela au kazima miche, kuna hatari kubwa sana ya kusambaza magonjwa. Baada ya miche hii kuwa imeandaliwa, imewekwa kwenye mifuko maalumu, huweza kusafirisha mpaka kwa wateja na huenda kupanda mashambani. Na huu ndio mche ambao upo katika kifungashio ambacho kina kisichooza ambao tunaita kiriba kwa upande mwingine. Na kama unavyoona hapa, huu ni mche ambao umezalishwa kwa njia ya either macropropagation au tissueculture.
Lakini unaona faida yake kubwa ni kwamba tofauti na kikonya, huu mche tayari unakuwa na mizizi tayari kama ulivyoona, na upandaji wake ni mwepesi tofauti na upandaji wa miche ya vikonya, kwa sababu kama unavyoona ni rahisi. Naweza baada ya kuchimba shimo kama taratibu tulizoelekeza hapo awali, ile shimo unalifukia kwa kurudishia mbolea, na baadaye unaweza kufukua kwa mkono na kufukia mwenyewe na kujikuta hata shamba zima wakapanda mtu mmoja hata miche 1000 kwa siku moja, kwa sababu inakuwa ni rahisi kama hivi kwa mkono, na utaweza kufukia, unafukia mara moja. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Lakini kumbuka ile shimo lishachimbwa muda mrefu na imeshachimbwa na kuwekewa mbolea kwa taratibu zote ambazo tumeelezea katika video zilizopita. Baada ya ile mifuko kutumika, uliona kama tulivyotoa ule mche, ule mfuko utaweza ku recycle, kutumia tena, kuwekea tena miche mingine, kwa sababu unakuwa haujaharibika. Tofauti na watu wengi ambao wamezoea kuchukua ile miche na kukata kwa wembe na kuiharibu. Kama ninavyokuonesha hapa tena, unaona huu mche ni nabinya kidogo na ubinya na ubinya, kwa sababu mle ndani material yaliyowekwa ni yale mepesi ya kuweza kubinywa kwa wepesi na kuacha mche ukiwa huru bila kuharibu mizizi yake. Unaona hiyo mizizi? Hiyo ni faida kubwa sana. Ukiweka kwenye udongo, ina maana utaanza kushika mara moja bila kuchelewa. Tofauti na miche ya vikonya ambayo utachelewa kama mwezi mmoja hivi kabla haijatoa mizizi kama hii. Itachukua muda ile vikonya, lakini hii tofauti na vikonya, hii itakomaa haraka mwezi mmoja au miwili kabla, na upandaji wake ni mwepesi kuliko vikonya. Vikonya inabidi utumie nguvu nyingi sana kupanda, lakini hii unaona ni nyepesi sana. Ili kuona video zile ambazo zinahusiana na upandaji wa miche ya vikonya, unaweza ukahakikisha kwamba una subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na kuweza kujionea mwenyewe videos ambazo zimetangulia kuhusiana na upandaji wa miche ya vikonya na uchimbaji wa mashimo vile vile tumefanya hivyo. Kwa upande mwingine, miche hii ni vile vile imezalishwa kwa tissueculture na imetumiwa teknolojia ya vifungashio vya aina ya Jiffy Pots. Hizi ni Jiffy Pots ambazo unaona mizizi imeshakuwa tayari, imeshakuwa mingi tu ya kutosha. Na uzuri wa mfuko huu unaoza wenyewe. Ndio faida ya tofauti na kiriba kile cha kawaida ambacho tumekizoea. Ni mfuko ambao umetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu sana, ambao mfuko wenyewe unaweza ukaoza wenyewe. Na ndani yake kumewekwa makapi ama virutubisho ambavyo husaidia mmea ule kukua mpaka umri huu bila kuwa na tatizo. Haya ni makapi ambayo yamewekwa ndani ya mfuko huu unaooza wenyewe kwenye udongo. Unaona ni rahisi sana, na mizizi tayari imeshakuwa tayari kuchukua chakula, na unaona haya makapi yako ndani ya ule mfuko unaooza, na mche umezalishwa kwa njia ya teknolojia ya tissueculture. Kama unaona, na penyewe upandaji wake ni vile vile ni mwepesi sana, kwa sababu nafukua kwa kutumia mkono kwenye shimo lile lile ambalo nilikuwa nishalichimba kwa kufuata zile taratibu ambazo tumeeleza hapo awali, kuweka mbolea na kulifukia lote, na baadaye natumia mkono nafukua kidogo na napanda mche wangu. Ukiwa ni mtu mmoja tunaweza kupanda shamba lenye miche 1000 kwa siku moja tu, kwa sababu ni kazi nyepesi sana. Natumia mikono tu kama hapo. Nitasafisha eneo sehemu la kwenda kuchimbia kwa mkono kidogo na fukua, niseme sio kuchimba, ni kufukua. Kwa hiyo ni jambo jepesi sana kama hivi unavyoona. Na maana naona miche ishakuwa tayari, na maana ishasambaza shambani, na kama unavyoona mizizi yote imeshatoka iko tayari, kiasi kwamba ile shimo lako kama ulishalifukia vizuri na lina mbolea kutosha, basi ukipanda utaona matokeo mazuri sana ndani ya muda mfupi, kwa sababu kwanza una hakika kwamba hamna magonjwa katika mche huu, tofauti na miche ya vikonya ambayo pamoja na kuisafisha na kuitibu ile miche ya vikonya, lakini una uhakika kama utaweza kuua virusi au bakteria wale. Lakini kwa hapa tuna uhakika kwamba tunapanda mche ambao wenyewe tu hauna magonjwa. Lakini kama ulivyoona, ni uzuri zaidi ya vikonya kwamba ushatoa mizizi yenyewe, ushatoa mizizi, unakuwa na mizizi tayari, mizizi ambayo iko kwenye mche tayari. Kwa hiyo nasafisha kisha sehemu ya kupanda pamesafisha vizuri, natumia mkono kufukua tu, sichimbi na mkono. Ukiwa umevaa gloves, umevalia gloves ni bora zaidi kwa wakati mwingine, ili kujikinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye udongo ukiwa una gloves. Lakini kukosekana gloves isiwe sababu, kwa sababu baada ya hapo hakikisha kwamba unaosha mikono yako vizuri na utakaa katika hali ya usafi kabisa. Unaona mche hapo tayari ushapandwa huo. Kazi ya dakika 5 au dakika 2 naweza kupanda mche mmoja kwa dakika 1 au 2. Napanda na shindilia vizuri kuhakikisha kwamba ule mche umeshika vizuri, Na shindilia kwa mkono, na baada hapo naondoka na kazi yangu, naweza kurudia na kurudia na kufanya kazi yangu vizuri. Baada ya kupandwa ni siku mbili tatu, utaona mche unachangamka kwa sababu tayari uko na mizizi. Na kuna faida kubwa sana kupanda hii miche ambayo inazalishwa kwa tissueculture, kwa sababu miche hii hukua kwa wakati mmoja na yote unaona inakuwa kwa wakati mmoja katika shamba, na hii humfanya mkulima kuweza kuvuna. Inakomaa kwa wakati mmoja, upambo kwa wakati mmoja, na kukomaa kwa wakati mmoja humhakikishia mkulima kuvuna kwa wakati mmoja na hivyo kusafisha kupeleka kwenye masoko kwa wakati mmoja, kuliko ile upande wa vikonya. Ile miche ya vikonya ukomaa tofauti tofauti, na hivyo kufanya wiki labda unakata miche mikungu mitano, wiki nyingine mikungu mitano. Lakini hii ya miche ya tissueculture na macro propagation ukomaa kwa wakati mmoja, na hivyo kufanya mavuno yafanyike kwa wakati mmoja. Labda upatikanaji wa mavuno ya wakati mmoja kama mikungu 400 ama mikungu 300 kwa wakati mmoja humsaidia mkulima kuvuna na kupeleka katika masoko, na hivyo kutumia gharama nafuu za usafirishaji. Na masoko yaliyo mengi yanahitaji mavuno mengi, kama ni kiwanda, kama ni masoko ya nje yanahitaji tani nyingi kwa wakati mmoja, na hivyo inarahisisha wateja wako kupata huduma ya mazao yako ambayo yanavunwa kwa wakati mmoja, tofauti na ile uzalishaji kwa njia ya vikonya ambayo nakuta wiki hii unakata mikungu miwili, wiki nyingine mikungu mitatu, na mwisho wa siku gharama za usafirishaji na gharama za mavuno zinakuwa ziko juu sana. Mavuno ya wakati mmoja kama tulivyosema humrahisishia mkulima kuweza kupata faida, kwa sababu gharama za uvunaji na gharama za kufikia masoko huwa ziko chini sana. Kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza zaidi, hakikisha una subscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa jina la AJE Farms, na pia unaweza ukauliza maswali, kutoa maoni ama kuelezea chochote ambacho umekielewa kutokana na video hii ama kipindi hiki, na nasi hatutosita kukuweza kujibu mara moja. Unaweza kutuwhatsapp kwa namba ya simu 0757757968.